Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na tena tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tupo na CARRY Mastory ameamua kumvaa mwanadada Zuchu kulingana na show yake ambayo alikuwa anafanya kwa Houston, kwa imeenda ndivyo sivyo, baada ya kupata watu wachache sana, watu ambao kiukweli wamempelekea Zuchu kutamani kukata tamaa na kujutia kwa nini aliingia kwenye career ya mziki, kwa nini aliingia kwenye hii kazi ya mziki, kwa sababu watu waliowapata hawaendani na jina lake alionalo huku Afrika Mashariki. Lakini wakamwambia watu bana, we bado hujakuwa, hujawa na jina, lazima upambane zaidi, kama yeye mwenyewe alivyosema, anatamani ajitume zaidi aweze kufika mbali, aendelee kuandika mziki, afanye kolabo nyingi, aendelee kufanya vitu vikubwa zaidi kwenye mziki ili kuweza kutambulika. La sivyo atakuwa tu anaishia kuona watu wanajaza kule maarena wanafanya nini, lakini wao wanaishia kupiga show tu huku Tanzania. Sasa CARRY Mastory yeye amekuja kumkumbushia kwamba wewe Zuchu ulijiona ni mkubwa sana, ulijiona ni mkubwa sana kipindi cha nyuma, na ikafikia hatua akasema kwamba mimi bana sio wa kulinganishwa na wanawake wa Tanzania, kwa sababu mimi ninaandika jinsi ninavyoandika, kiukweli uandishi wangu ni wa kushindanishwa na wanaume. Maana yake yeye ashindanishwa na kina Alikiba, kina Harmonize, Diamond Platnumz, Rayvanny na wasanii wote wa kiume ambao wanafanya vizuri, kina Marioo, wote Zuchu ni wa kufananishwa na hao watu. Sasa hicho kitu wataalamu wa mambo wameenda kufufua kaburi baada ya kuonekana analalamika lalamika na kwamba show yake haikupata watu, show yake ilikuwa na watu wachache sana. Kwa CARRY Mastory akaja akachukua ujumbe ambao Zuchu aliwahi kupost kwenye page yake ya Instagram na akasema kwamba nawashukuru wazazi wangu. Huu ulikuwa ni ujumbe wa Zuchu akitoa taarifa kwamba kwa sasa hivi yeye si wa kulinganishwa na wasanii wa kike wa Tanzania, mnakuwa mmemvunjia heshima. I say mnanivunjia heshima mimi kulinganisha na wasanii wa kike wa Tanzania. Aliandika hivi Zuchu: nawashukuru wazazi wangu, ni kwa ajili yenu na uwezo wa Mwenyezi Mungu tu. Kwa uandishi wangu yafaa kuwekwa kwenye kundi au kwenye ligi za wanaume. Wadada wenzangu nitaonea tu. I say, ilikuwa ni taarifa ambayo akasema kwamba yeye sio wa kuwekwa kwenye kundi la wanawake. Akasema nawaheshimu sana madada, lakini kwa uwezo wangu mimi ni wa kuwekwa kwenye kundi moja na wanaume. Sasa CARRY Mastory amechukua ujumbe na kuja kusema kwamba kutoka maktaba, dada amesahau kabisa kama aliomba ligi na wanaume kwa kuwadharau wanawake wenzake. Hayo nasema haya huko USA ulichokikuta aje afute hii kauli. Alijishaua kwamba yeye ni msanii wa kike mkubwa kuliko wote na anatakiwa alinganishwe na wa kiume. Sasa hivi alomkuta kule ni yapi na uwezo wake wa kuimba uko wapi sasa? Kwamba wewe ulisema kwamba huwezi kushindanishwa na wanawake, utakuwa unaonea, unawaheshimu, lakini kwa uwezo wako ulionao utakuwa unaonea bure. Sasa uko wapi sasa, imefikia wapi? Huyo akaja kusema kwamba kwikwi kwikwi nitalia. Sasa kule ndo ameenda kulia sasa live Marekani. Ile kwikwi kwi nitalia, kwamba ameenda kulia sasa kule Marekani live. Unasema kwamba ila yupo sawa, maana kwa wadada wenzake hatujamsikia hata kima mmoja kwenda kufanya show Marekani, hata Rwanda tu, ila yeye kajaribu hadi kwenda Marekani, manake ana usubutu wa hali ya juu sana. Unasema kwamba alitaka kushindana, sema kwamba alitaka kushindana kujaza ukumbi na Alikiba, hatimaye kaona mambo ni magumu, views wa promo wanamdanganya, anaona kama ana mashabiki wengi duniani kote. Maskini wa Mungu, yaliyomkuta ndo hayo. Sasa anarudi nyumbani akiwa analia. Anasema tangu affair, okay, tangu fall in love na bosi wake, sasa hivi anakuwa anajihisi yeye ni mkubwa kama bosi wake, kumbe kule ni tofauti kabisa na Bongo. Naombeni tu mjue huku kwetu, huku Marekani ni tofauti kabisa. Bora angefanya show Kenya akajiangalia kwamba sasa hivi muziki wangu umefika wapi, sio kuruka tu moja kwa moja mpaka Marekani. I say, mnajishusha, Mnajishusha na mtakuja mkate tamaa kwenye mziki. Mziki wenu bado hujafika huku duniani. Pambaneni kufikisha huku na sio kujiaminisha nini wakubwa wakati hamna uwezo huo. Wasema we naye ni fala nini kama Diamond. We naye ni fala ni kama Diamond tu, kuna muda anazingua. Zuchu ni nani? Sikaandika nini hapo huyu? Huyu anasema kwamba machawa wao wote leo wapo kimya, wamefunga midomo. Angekuwa ni Harmonize ndio kakosa watu, wangeongea sana, wangepiga kelele mno, lakini kwa sababu ni upande wao wameamua kukaa tu kimya kama vile hakuna kitu ambacho kimetokea. Lakini tunajua wasema boyfriend wake naye pia ameteseka sana kupata nafasi kimataifa. Sasa yeye ni nani leo hii tu mara ya kwanza tu atoboe, si kirahisi kama mnavyofikiria. Wasema huko duniani nani anamjua na nyimbo zake za kwikwi? Wewe ni mwimba taarabu, kapige show Oman, Mombasa, Tanga, huko ndo utapata watu, lakini sio Marekani. Wasema show kubuma haimaanishi kwamba hana uwezo mkubwa wa kuimba, na hiyo kauli yake yupo sahihi kwa Tanzania. Hakuna msanii wa kike ambaye ana namba kubwa kama ya Zuchu kwa kila engo. Okay, huyu anasema kwamba Baba Levo anasemaje kwani? Maana angekuwa ni Harmonize hapo angepiga kelele sana, lakini kwa sababu ni Zuchu wa kwao katulia kama vile hakuna kilichotokea. Wasema mimi nipo hapa hapa na nyimbo zake nazisikiliza, niko huku Marekani namfuatilia na ninampenda sana Zuchu. Wasema kama unamuona Marekani naiona kama anaona Marekani kama Temeke, basi aendelee kujichanganya kuwa anaenda kule, atakuja apate hasara za bure tu kutembea na madancers, mwisho wa siku haupati watu. Wasema kwamba itakuwa kasahau jamani, ila mambo ndo magumu, ndivyo alivyo. Akasema kwamba ukisema waandishi Zuchu kwa Sarafina haingii hata kidogo, sema tu ni kujimwambafai na kujiona ni msanii mkubwa wakati hana ukubwa huo ambao yeye anauongelea. Jamani, hayo ni maoni ya watu hapa kwa Carry Mastory, baada ya kumkumbushia kwamba alishawahi kusema kwamba yeye bana asilinganishwe na wasanii hawa wengine wa kike wa Tanzania kwa sababu uandishi wake ni mkubwa zaidi kuliko wa wasanii wengine wa kike. Wewe sijui una maoni gani kuhusiana na hilo swala? Weka maoni yako hapo chini, sitapita nalo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya 2gether Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.